Mtazamaji wa The Third TV, karibu tena, and of course kama kawaida leo tuko na kaka yetu hapa legend katika tasnia ya comedy. So tutapiga naye story kikubwa, make sure unaendelea ku subscribe, ku like, kushare pamoja na ku comment. Mambo vipi?
Bana godi kabisa, nakwaje?
Poa poa. Nastahili kukuamkia kweli?
Kwa nini usiamkie? Mimi mtu mzima, na mimi nakaribia kuwa babu.
Una umri gani wewe?
Sasa hizi na miaka 38. Miaka 38, nimekula chumvi nyingi. Bado miaka miwili panapo uhai 40 hiyo.
Okay. Hivi safari yako ya kuigiza umeanza mwaka gani?
I say mimi nimeanza zamani. Nikisema zamani mimi nimeanza kuigiza mwaka 2000. Umeona mwaka 2000 nimeanza kuigiza kwenye vikundi vikundi. Baadaye nikaenda nikasoma kozi fupi tunaita miezi 6, nimesoma pale Ilala Bungoni, Basata ilikuwa zamani. Baada ya kusoma pale mimi mtu ambaye ni ndugu yangu kabisa, mjomba wangu ni Mtanga Mtangalile. Yeye ndo akanichukua akanipeleka mikononi mwa Dude. Kipindi kile kuna kundi lilikuwa linaitwa Splendid. Pale ndo safari yangu ikaanzia pale, lakini nina vitu vingi. Niliingia kwa mwaka ule afu nikaacha kwa sababu mimi fani yangu ni mpira bwana. Mimi nacheza sana mpira, lakini kwenye mpira sikuwa na bahati. Kwa hiyo mwaka 2004 nikaachana na uigizaji nikaenda Zanzibari kimpira. Nilichukuliwa kule nikawa niko kule, nalipwa nacheza kule. Nilianza na ligi daraja la pili, nikaenda ligi daraja la kwanza mpaka ligi kuu nimepiga kule. Mwaka 2009 nikarudi kwenye soka sikufanikiwa. Nikasema nije huku angalau nicheze Yanga au Simba, ndio ilikuwa timu zangu hizo. Target timu kubwa kwa sababu kule nishapoteza muda sana. Umeona, lakini kila unajua mambo yetu ya Kitanzania, si wengine familia zetu ohe hahe. Umeona, ikawa kila ukienda pale wewe mtoto wa nani na nani na nani, nikaona siwe tabu, sipewi nafasi. Basi unakuta watu wanataka watu 25, mila 26, wino mwekundu. Bwana, unakaa unaangalia vipi? Umeona, wakitaka watu 20 mimi 21, nikasusa. Nikachukua daluga nikaweka mezani. Baada ya hapo nikaingia rasmi sasa kwenye kuigiza. Baada ya kuingia rasmi ndo mwanangu Dude, ndo kipindi chetu tunaanzisha Bongo Dar es Salaam.
Sasa
Akaniita tukaanzisha mambo yetu ya utapeli, tukaendelea kuishi pale. Ndo jina sasa la uigizaji lilipoanza kushika mpaka leo.
Lile jina lilikuwa ni nani ambalo liko mpaka leo?
Jina? Mi jina langu ni Mr. Cooper, mzee wa Chenga Limali, Chenga Liroso, mzee wa Sanse Bonsa, mzee wa Kuminya, mzee wa Kicheko, majina ni mengi sana. Yes.
Sawa sawa. Changamoto gani ambayo umekutana nayo sana katika hii tasnia ya comedy?
Kwenye tasnia ya comedy bwana, changamoto si kubwa zaidi tu ni ubunifu. Watu wanajua. Umeona, watu wanajua. Ukiona watu wanaweza kupewa nafasi kwa sababu asilimia kubwa, pamoja na kwamba una kitu chako, lakini jiulize, mimi ni msanii ambaye naongoza kwa kucheza movie, naongoza ni kwa maana kushirikishwa kwenye kazi za watu.
Director.
Yaani nikizungumzia maproducer karibuni wote, kasoro wawili kama sikosei, ndio sijawahi kufanya nao kazi. Musa Banzi na Luskomba. Lakini walobakia wote waliweza kufanya kazi na mimi. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya uwezo. Umeona? Sasa ule uwezo ndio ulikuwa unasababisha kila siku nikae nitafakari, nikiangalia wenzangu na mimi naongeza speed. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa sana.
Okay. Lakini inasemekana kwamba wasanii wa comedy mara nyingi wanakuwaga hawana mafanikio. Kwa upande wako imekaaje hii? Wewe umepata mafanikio gani tangu uanze kufanya comedy?
Kwanza kwenye hilo tusisahau kwamba kuna Mungu. Swala la mafanikio ni Mungu tu, na swala la kufeli pia ni Mungu tu. Muhimu ni kujituma na kumwomba Mungu. Kwa hapa nilipo na nafurahia pia. Mimi nimeoa na mwaka 11 sasa hivi ndani ya ndoa. Watoto wangu nao wawili. Umeona bwana, naishi kwenye nyumba nzuri, watoto wanaenda shule, yote ni kwa sababu ya sanaa hii hii ambayo unaiigiza. Umeona, kwa hiyo ni kwangu mimi ni mafanikio makubwa kuongeza marafiki. Hakuna kitu kizuri kama kuwa na marafiki wa ukweli na connection kuwa kubwa. Ndio maisha ya leo, ndio maana tunategemeana. Unaona kama hivi leo tuko kwa mkali kwa sababu ya mahusiano. Bila kuwa na mahusiano mazuri angekuwa peke yake, labda una ndugu zake. Kwa hiyo hiko kitu ni kitu kikubwa sana. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya uwezo wako, kwa sababu ya kipaji chako, ndio unaweza ukasurvive hivyo.
Ndoa nyingi zimekuwa zikipata misukosuko kutokana na masuala ya sanaa. Ndoa yako iko vipi?
Mimi ndoa yangu imetulia sana. Sana sana, na ndio maana wewe pengine inawezekana kwa mdogo ama mkubwa sijui, lakini hujawahi kunisikia kwenye hayo mambo ya skendo, kwenye hayo matatizo mimi na mke wangu, kwenye uwezi na hautoweza kusikia, kwa sababu kwenye maisha kila mtu ana mfumo wake wa kuishi.
Kwenye skendo.
Mimi mfumo wangu ya familia ni ya familia ya uhusiani na maisha mengine, na ndio maana hata ukiniuliza hapa nitakwambia mke wangu yupo wa jambo na basi, lakini huwezi kuja kuniona eti nimekaa naye mke wangu hivi au nimefanyaje kwenye mavyombo ya habari. Nitakaa naye nitamkisi, maisha yangu mimi binafsi yangu.
Una mpango wote wa kugombea nafasi yoyote kwenye serikali?
Hapana.
Kwa nini?
Maamuzi.
Na huna hobi hiyo?
Sitaki kabisa.
Una ndoto gani huko mbeleni?
Mimi kikubwa ni kwenye kazi yangu. Mimi nimefocus sana kwenye kazi yangu. Target niwe mtu fulani natajika kupitia uigizaji. Ama kupitia kuchekesha. Leo hii kwa nini Watanzania walikuwa wanamzungumzia sana Marehemu Kanumba? Ni kwamba kupitia sanaa yake alitamani pengine angekuwepo angekuwa mbali zaidi ya pale. Yeye lengo lake, kwa sababu alikuwa mshikaji wangu, kufanya kazi Marekani, Hollywood ndio ilikuwa lengo, na tumeona alivyokuwa na haso. Kwa hiyo mimi nina ndoto hiyo pia. Yani kwamba yani kwa nini yani achana na mambo ya uongozi wetu wa kazi zetu hizi, kwa maana ya BASATA sio bodi, yani nataka yani itokee na mimi ni sehemu fulani kupa kaenda kuwakilisha pale. Ndio kitu ambacho nachowaza sana. Yes.
Unampa ushauri gani Mr. Mkali wenu ikiwa leo ni siku yake ya kuzaliwa na ana ndoa changa? Wewe ukiwa mtu ambaye tayari uko kwenye ndoa muda mrefu, unampa ushauri gani juu ya ndoa yake?
Kwanza kabisa asifurahie kuongeza umri, akumbuke na umri wa kuishi duniani unapungua. Awe mtu mzuri sana kufanya ibada, kwa sababu leo hii anavyofurahi, yeye sio bingwa sana. Kuna mwingine jana au juzi ama sasa hivi amekata roho. Umeona leo ametweet hapa tunafurahia umri. Kwa hiyo amkumbuke Mungu, ajue kufanya ibada ni ndo kila kitu, na hata umri mwingine atafikia pia. Kwenye masuala ya ndoa, mi ni mkongwe pia, ni mshauri tu. Unajua ndoa huwa haiingiliwi na mtu. Ndoa ni wao watu wawili walipendana wakaamua kufunga ndoa, kwa maana kurudi kwa Mungu, maana kufunga ndoa katika zile sherehe tatu imo. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Ajue yeye na mwenzie wanaishije, wakubaliane, kwa sababu hakuna mtu atakayemfundisha namna ya kuishi naye. Na hilo siwezi kusema kwamba atulie, sio kikubwa tu wasikilizane wao kwa wao, waheshimiane wao kwa wao, basi kila mmoja atapokuwa na mheshimu mwenzie na kumjali, watasurvive bila kumtanguliza mbele Mungu, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo wamtegemee Mungu tu, wataishi vizuri.
Kwa hiyo okay, wewe tangu uanze kuigiza mpaka sasa hivi bado uko kwenye maigizo tu, haujaamua kuwa director labda ama producer?
Na ni director lakini si producer.
Kwani hujafikiria kuwa producer? Kwa sababu tunaona watu wengi wakianza kuigiza baadaye wanakuja kuwa maproducer.
Waache wao kwanza watangulie. Mimi nafasi yangu ikifika siku nitaamua kuwa producer. Lakini kwa sasa hivi waache kwanza wao wawe maproducer. Mimi ni director na ni msanii, hapo nimeridhika. Wakati huo nacheza mpira bado, lakini nacheza mpira for, tunasema for fun, kwa sababu sichezi ligi sasa hivi, bali sasa hivi nacheza hizi tunaita ndondo. Nikifika mimi nachukua hela yangu, maisha yanaenda. Hapo hapo mimi ni MC. Kwa hiyo nimeridhika na maisha yangu.
Sawa sawa. Instagram watu wanakupataje? Maana hatukuoni sana.
Mimi nipo, labda hujanifuatilia. Mimi Instagram natumia Idrisa Makupa. Idrisa Makupa, basi ukienda pale utanikuta pale. Mzee wa Kisanga, mzee wa Kuminya. Utanikuta.
Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Pamoja sana.
Asante.
Okay.
Imeisha hiyo.